Salut wananchi, comment allez-vous? Bienvenue Yanga TV. Je m'appelle Denis Nkane. Bwana, hiyo ni faida mojawapo ambayo nimeipata kuishi na Faransa kila mayele. Tumekuwa tukibadilishana lugha, wao wakijua Kiswahili na sisi tuna move kidogo kidogo, tunakuwa tunajua Kifaransa. Kwa hiyo Kifaransa kidogo at least kinakaa. Bwana, kwa majina naitwa Denis Nkane, mchezaji wa Yanga. Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nachukua nafasi hii kushukuru uongozi wangu wa Yanga, ukianzia juu kabisa kwa mwekezaji wetu GSM, lakini pia kwa rais wetu Engineer Hersi na benchi la ufundi kwa ujumla mpaka kufikia leo hii. Kwa asilimia kubwa hao ni watu ambao wameweza kushughulika na mimi mpaka kuhakikisha kwamba afya yangu inatengamaa na kuwa sawa, kuhakikisha kwamba hivi karibuni narudi katika majukumu yangu ya kila siku.
Denis, tueleze ulikuwa ukisumbuliwa na nini?
Kwanza kabisa mimi nilipata injury katika mchezo na Coastal Union. Ilikuwa ni mwaka jana Disemba tarehe 17 katika mchezo wa ligi ambao tulikuwepo katika majukumu yetu ya kila siku ya kuendelea kupambania Yanga. Kwa bahati mbaya, naamini hata mchezaji mwenzangu hakudhamiria, nilikuwa uwanjani katika harakati za kugombania mpira. Kwa bahati mbaya mchezaji mwenzangu wa timu pinzani akawa amefika na kunigonga, basi maumivu ambayo niliyapata kwa kweli sikuweza kuendelea na mchezo. Baada ya siku moja tukaenda hospitalini kucheki tukujue nini nasumbuliwa. Kwa bahati mbaya nikaambiwa kwamba kuna misuli ambayo inashikilia nyonga ilikuwa imeoverstretch na baadhi ikawa imekatika. Kwa hiyo nikawa nimeshauriwa kupumzika si chini ya wiki 6, then baada hapo kuendelea na matibabu mengine. Yeah.
Una lolote la kuambia viongozi, madaktari, kocha, benchi la ufundi, hasa katika kipindi hiko ambacho kilichukua kigumu kwako, kwa yale ambao wameyafanya kwako?
Kwanza kabisa ni shukrani ambazo nitazifikisha kwao. Nitafikisha salamu kwa wingi kwa GSM, lakini pia kwa engineer kwa kipindi chote ambacho wameendelea kuwa na mimi kama mchezaji wao, ukizingatia nilikuwa napata huduma zote ya kuonesha kwamba mimi ni mchezaji wao licha kuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Kwa hiyo benchi langu la ufundi pia limeendelea kuwa pamoja na mimi, lakini nitamshukuru sana dokta wetu Yusuf na mwenzake Dr. Moses kwa kuwa na ukaribu na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuhakikisha kwamba hivi karibuni natarajia kurudi katika uwanja wangu wa mazoezi na wa mechi kwa ujumla.
Wachezaji wenzako, mambo ya bonus yale yalikuwa safi kidogo kwako.
Bwana, kwanza kabisa pia tunamshukuru rais wetu Mama Samia kwa motisha ambao anatupa sisi kama wachezaji. Ukizingatia sawa tunacheza mpira ni kazi yetu, lakini motisha kama hizo pia zinatuhamasisha sisi wachezaji. Inafika hatua bwana, sisi tunakaa goli likiingia vile tunajua kabisa bwana tayari huko akaunti ishasoma. Kwa hiyo pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa ahadi ambazo ameziweka. Naamini sio tu katika mashindano haya na mashindano mengine na mengine ambayo tunaenda kuwakilisha nchi kama hivi timu yetu ya taifa. Naamini ni mchango mkubwa sana. Tunahitaji watu kama hao wengi sana katika soka letu la Tanzania kuhakikisha kwamba sisi wachezaji tunazidi kupata motisha zaidi ya kuendelea kufanya vizuri.
Tueleze pia ratiba yako ukiwa katika kurecover, ratiba yako ya recovery, kwa maana asubuhi unavyoamka, mchana, vyakula unavyokula.
Kwanza kabisa kwa ujumla nilikuwa chini ya uangalizi wa Dr. Yusuf na nilikuwa nikiwa kambini hata pale wenzangu wanapopata mapumziko, lakini nilikuwa karibu na dokta muda wote. Kwa hiyo dokta asubuhi lazima aje ahakikishe kijana wake anaendelea vizuri, kuanzia kwenye utimamu wa chakula, utimamu wa mwili, mazoezi, overstretch ndogo ndogo, lakini pia recovery yangu, jinsi ya kupumzika, hata muda wa kulala. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ananisimamia kwa kila kitu. Kwa hiyo na ni mtu ambaye amesaidia kwa kiasi kubwa, kwa sababu injury yangu pengine ingeweza kuniweka muda mrefu, lakini kwa sababu ya matibabu na uangalizi ulivyokuwa makini, basi naamini kwa wakati sahihi nimeweza kurudi. Kikubwa programu nimeendelea nazo vizuri mpaka kufikia hapo jana. Kwa asilimia kubwa nimeimarika na hivi karibuni naamini natarajia kurudi katika kikosi.
Unaonekana una matumaini makubwa na unatamani sana kurejea ili kusaidia mipango ya mwalimu Nasreddine Nabi, kile ambacho nakifanya kwa wachezaji na wewe uweze kukipata ili kusaidia tuweze kupata furaha wananchi. Mahaba yako na Yanga yameanzaje? Unaonekana unaipenda sana Yanga na uwepo wako Yanga umebadilisha vipi maisha yako?
Kwanza kabisa ukizungumzia matamanio yangu kurudi kwenye kikosi, ni kweli mimi kama mchezaji, sisi wachezaji wote pale Yanga tunategemeana. Na kila mmoja ana mchango wake. Kwa hiyo naamini pia na mchango wangu ambao unahitajika. Kwa hiyo uzuri mwalimu wetu sisi kwa kweli ni mtu ambaye anatoa nafasi kwa kila mtu na anamwamini kila mtu. Kwa hiyo naamini pia anamisi uwepo wangu na mchango wangu katika klabu yangu. Lakini pia kikubwa uwepo wangu ndani ya Yanga umeweza kubadilisha maisha yangu kwa ujumla, ukizingatia kwamba ni kijana mdogo, kwa hiyo kuwepo katika timu kubwa ambayo unacheza mashindano makubwa, lakini pia upo katika sehemu ambayo naweza kusema kwa nafasi nyingine kwamba ni sehemu ambayo unaonekana na watu wengi, unafahamiana na watu wengi, lakini pia inakutengenezea nafasi ya kujibadilisha au kutengeneza namna fulani ya mfumo wako wa maisha kwa ujumla. Kwa hiyo kikubwa Yanga kama Yanga, naamini niko sehemu sahihi.
Una lipi la kuzungumza na mashabiki wa Yanga?
Kwanza kabisa naamini mashabiki na wanachama na wapenzi wa mpira wengi wamenimiss kijana wao, kwa sababu ukizingatia mimi ni kijana mzawa, lakini mimi pia nimewamiss na naamini hivi karibuni nitarudi katika majukumu yangu ya kila siku. Naamini tuko pamoja na dua zao Mwenyezi Mungu naamini amezipokea, na ndio maana kijana wao hivi karibuni natarajia kurudi uwanjani.
Mbali na mpira, Denis ni mtu wa aina gani?
Kwanza kabisa ni mtu ambaye anapenda kujichanganya na vijana wenzie, lakini pia ni kijana ambaye nazingatia sana mazoezi, lakini pia ni kijana ambaye ni mtu ambaye napendelea sana utani, fun na nini, napendelea comedy, napendelea sana utani sana. Lakini pia ni mtu ambaye nikikaa mwenyewe au nikikaa na watu, mtu ambaye napendelea sana kucheza PS game. Kwa ujumla huo ndo mfumo wangu wa maisha ya kila siku, si mtu wa kujiingiza katika mambo mengine nje ya kari yangu ya mpira. Kwa hiyo ni mtu wa mambo machache sana.
Unapenda kula chakula gani?
Wali maharage.
Tangu lini? Tangu ukiwa mdogo au
Yaani tangia mdogo. Kwanza naamini hiko ndo chakula chetu. Yaani asilimia kubwa ya watu ambao tumekulia katika mazingira ya Uswahili, naamini ni chakula chetu bora sana.
kitu gani unafanya cha kwanza ukiamka?
Kwanza kabisa ninachokifanya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa dua na saa, then baada hapo naendelea na mambo mengine.
Cha kushika, unachokishika ukiamka tu kitandani?
Ni simu.
Simu nini?
Ni simu.
Unaingia wapi kwenye simu ukishafungua simu yako?
Kwanza naangalia message na miss call ambazo zimeingia, kwa sababu unajua sisi tuko mbali na familia. Kwa hiyo kwa binadamu tunatembea na matatizo muda wote, tunatembea na maradhi. Kwa hiyo kitendo cha mimi kuamka nishamaliza kumshukuru Mungu, basi nashika simu yangu kuangalia nani na nani ambao wamenitafuta pengine kwa usiku, labda alikuwa na jambo na nini, then baada hapo naendelea na mambo mengine.
Watu wanasema ijali kazi yako. Wewe unaijali vipi kazi yako ya mpira wa miguu? Kwa sababu tunatazama wachezaji wa Ulaya, pengine mtu anakuwa na vitu vingi sana, kwa maana facility, viatu vya mpira vingi, jezi nyingi, yeye mwenyewe anakuwa na dawa, ana vitu, ana kamba za kurukia, vitu vifaa vya mazoezi. Kwako hii ikoje?
Ni kweli wenyewe wanasema uijali kazi yako, na katika kuzingatia hilo kuijali kazi yako, kwanza naamini kazi ni unaitunza. Yaani kazi kwa sababu yenyewe inakutunza pia wewe mwenyewe unahitaji kuitunza. Lakini katika kuzingatia hivyo, katika kujali kazi yangu naamini kuitunza kwangu mimi ni kufanya individual training, nafanya mazoezi binafsi, kuhakikisha kwamba muda wote niko na utimamu wa kuweza kufanya kazi yangu, kwa sababu kazi yangu inahitaji utimamu wa mwili. Lakini pia katika kuilinda kazi yangu na kuwa na vifaa mwenyewe, yani mimi ukifika kwangu lazima ukutane na mark zile, ukutane na kamba za kuruka, ukutane na vitu program mbalimbali, mipira, viatu spare. Kwa hiyo lazima kuhakikisha kwamba ndo kazi yangu, ndo ofisi yangu, yani hiyo ndo ofisi yangu kwa ujumla.
Matamanio yako kwa klabu ya Yanga ni yapi? Unatamani nini Yanga ifike wapi ifike?
Kwanza kabisa matamanio yangu kwa klabu, Kwa msimu huu kwa ujumla naamini kwa kikosi ambacho tulichokuwa nacho, kwa uwekezaji ambao umewekwa ndani ya klabu yetu na kwa design ya walimu ambao wapo, yani naiona nusu fainali kuelekea fainali Mungu akijalia. Lakini pia naamini kila jambo linawezekana kwenye mpira, ni juhudi tu, kuamua, yani kuamua juhudi, kwa sababu wao wanapambana, atakayechukua amepambana na sisi kama tumepambana, kwani tusichukue? Kwa hiyo naamini naiona Yanga msimu huu katika hatua ya nusu fainali na fainali kwa ujumla.
Tumalizie hapa, momenti ipi bora kwako katika maisha yako ya Yanga?
Katika maisha yangu ya Yanga momenti bora naweza kusema ziko mbili. Momenti bora ya kwanza kabisa siku ambayo natambulishwa kuwa mchezaji wa Yanga, lakini momenti nyingine bora kwangu mimi ni fainali ya FA msimu uliopita ilikopo Arusha kati ya Yanga na Coastal Union. Moment ya kuchukua lile kombe katika mazingira magumu sana naweza nikasema. Kwa hiyo ile ni moment ambayo siwezi kuisahau mpaka leo hii.
Nikushukuru, nikutakia kila la heri.
Inshallah.
Shukrani.